Wananchi wa mtaa wa Mbae Mashariki katika kata ya Ufukoni, manispaa ya Mtwara Mikindani, wameamua kujitolea kuziba mashimo ya barabara itokayo Pacha ya Mbae kuelekea Mbae sokoni kutokana na ubovu uliosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Faida Online TV imefika eneo la tukio na kushuhudia jitihada za wananchi hao wakishirikiana na watumiaji wa barabara hiyo ikiwemo madereva bodaboda na bajaji. Mimi ni Habiba Mpimbita na mwenzangu ni Haruni William na hii ni Faida Online TV.
Kwa majina mimi naitwa Saidi Mwindi, ni mkazi wa Mbae. Bwana, mimi nasikitika sana kuhusu hii barabara. Kwa sababu hii barabara haichagui mtu ambaye akupita. Ndio maana unakuta gari za serikali zinapita, wote tunatumia hii barabara kwa sababu saa hizi ni barabara kubwa kuliko sehemu yoyote. Watu wengi sana wako Mbae wanaishi huku. Sasa tunashangaa serikali kwa nini hawatuangalii wakazi wa Mbae jicho la tatu? Sio, hatuwezi kusema kwamba uwezo wa lami kwa sababu hatujui bajeti zake ziko vipi. Lakini hata mazingira ya barabara, hata kifusi kilichokuwa bora wanatuwekea sisi, watukumbuke na sisi tupite kiurahisi. Kwa sababu kuna mama zetu sisi, kuna dada zetu sisi. Leo hii dada mjamzito, imagine dada mjamzito, unamchukua unamwaisha Ligula hospitali. Na tayari uchungu umeshampata, je, atafika pale kwa barabara hii? Kutaka kudhalilisha mama zetu, kutaka kudhalilika dada zetu kwa sababu ya barabara ni chafu sana. Sawa, kitu gani ambacho tutatuambia sisi? Wanapokuja kwenye siasa zao wanatuambia kwamba hii barabara sisi tutaweka lami, hii barabara iko kwenye bajeti fulani, lakini ikishapita ile kura manake hakuna chochote ambacho tunakiona. Tuangalie na sisi. Mimi naongea kama kijana. Leo hii sio hii barabara sio ya kujitolea raia kama sisi, kwa sababu hizi kuna gari, kuna TARURA. Afande kwa hivi vyombo vya moto tunalipa kodi, tunalipa TRA, tunalipa SUMATRA, manake ambayo ni mapato ambayo yanakusanywa yanakwenda huko kwenye bajeti, sababu ya barabara nazo zinachangia pato la taifa. Manispaa barabara zake zinakuwa hivi, barabara za manispaa zinakuwa hivi kweli? Hapa hamna manispaa. Hapa sisi yaani hatuna tofauti na yule mtu ambaye anaishi Nkunwa. Tena hata Nkunwa wenyewe anaishi vizuri, barabara iko safi kabisa. Kwa hiyo serikali, kaeni na bajeti zenu. Tuangalie sisi tunapiga kura vile vile. Yaani tunaongea hivi kwa uchungu. Sisi tunapiga kura na mimi ninapiga kura. Tunachagua viongozi ambao tunaamini kwamba baadaye watatuletea manufaa. Lakini manufaa hawezi kuonekana kwamba kila mmoja atampatia pesa ajinufaishe yeye kama yeye. Manufaa tunayoongelea sisi ni miundombinu ya barabara, umeme pamoja na maji na hospitali.
Kwa majina naitwa Elos Andrew Mahene. Kazi yangu ni dereva bajaji. Nashukuru sana vijana hawa kwa sababu barabara hii ilikuwa ni mbovu sana. Yaani mashimo ni mengi, lakini kwa kitu wanachokifanya wanafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini pia serikali ilione hili na iweze kufanya jambo kwa ajili ya barabara hii, angalau watuwekee hata lami, kwa sababu barabara hii ni mbovu sana.
Mimi naitwa Marazia, nakaa mtaa wa Mbae Mashariki. Kwa hiyo ninachosema, hii barabara ni chafu, ina mashimo. Kwa hiyo mabajaji yakipita yanayumba na magari yanayumba kutoka kugongana. Kwa hiyo ninachosisitiza kuonekana tuwekee lami.
We kama mkazi wa hapa na unaona hiki ambacho kinafanyika na hawa vijana wanaojitolea, umevutiwa na hiki wanachokifanya?
Nimevutiwa na kitu wanachokifanya, kuonekana na nani, wanachukua guta wanatia mchanga huko nani mapolini, wanakuja kuweka na wanachimba hivi, wanazibaziba ya mashimo.
Jina naitwa Ali Chirumba, ni mkazi wa Mbae. Mimi nilikuwa naumwa muda mrefu sana. Hii kitu imenikera mpaka nimeamua, sijapona vizuri, nimeamua kuja kusaidia hii kazi katika jamii kutokana na mazingira barabara, mimi mwenyewe naitumia hii barabara.
Nimefurahishwa sana na vijana kama hawa wanapotafuta ajira za kujitakia. Tunapoambiana kwamba tutafute ajira, hii ndo namna ya kutafuta ajira, na wasi vijana wengine wote waige mfano kwa ndugu zangu hapa, na sisi kama wafanyabiashara tunapopita tuko na nyinyi, tutawasapoti.
Nasema hivi ni kwamba kwanza serikali tuangalie kama sisi ni watu ambao wanatuambia kwamba tuko ndani ya manispaa. Manispaa yenyewe angalia mazingira ya barabara ya kipande kutoka zahanati kuelekea wapi Mbae au Mkangara. Utakuta barabara ni chafu kiasi kikubwa sana. Naona hapo. Ndio kero yetu sisi kwamba ni barabara tu.
Jina naitwa Hasani Saidi Libwaka. Dereva bajaji. Ila barabara hii wanaidharau. Au sio wanasubiri mpaka kampeni ndio watukumbuke? Sasa hivi tunashangaa tatizo nini?
Kwenye hiki wanachokifanya hawa vijana, wewe unakionaje na una mchango kiasi gani hapa?
Sisi wanapofanya hawa vijana wenzetu, kwanza sasa hii kitu kimoja kizuri sana. Na sisi tunapopita tunajitolea sisi wenyewe mfukoni, chochote kitu tunawapa, kuwapa nguvu kidogo ya viroba kuzibaziba mashimo. Unaona? Kwa sababu serikali hatuthamini, tumeamua kujitolea sisi wenyewe.
Unaona? Ndio kama hivyo wanachukua, wanakodi guta, wanajaza kifusi, wanatia barabarani. Tukipita mwenye 150 shilingi ngapi? Sio kwamba wanapata hela ya kula, wameamua kujitolea na familia zao nyumbani kwao. Sio kwamba wanapata hela ya kula hapa. Hamna hela ya kula yoyote.
Baada ya malalamiko hayo ya wananchi, Faida Online TV imebisha hodi kwenye ofisi za TARURA wilaya ya Mtwara na kufanya mazungumzo na mhandisi Elisha Ndadila.
Kwa majina naitwa Engineer Elisha Ndadila, ni mhandisi kutoka ofisi ya TARURA wilaya ya Mtwara. Barabara inaitwa barabara ya Magomeni Mbawala, ina urefu wa kilomita 14.5. Imekuwa ni barabara muhimu sana katika kata ya Ufukoni, kwa maana ya kwamba inalisha wananchi wengi katika shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Kumekuwa kuna changamoto katika barabara ile, hususan kwenye kipande ambacho kinatoka Pacha ya Mbae mpaka maeneo ya sokoni. Imekuwa kero kwa muda mrefu, tumekuwa tukikifanyia kazi katika matengenezo ya ndani, ambapo barabara hii ipo kwenye mpango wa miradi ya maendeleo kitaifa TACTIC. Tunatarajia miradi hii kuanza siku za hivi karibuni. Kwa hivyo wananchi tunawaomba waendelee kuwa wavumilivu kidogo pale ambapo usanifu utakamilika na mkandarasi atapatikana, basi ni matumaini yetu ile kero itaenda kutatuliwa kabisa.
Barabara hiyo imekuwa ikitumika na wananchi wengi wa ndani na nje ya manispaa ya Mtwara Mikindani, hasa katika shughuli za kiuchumi. Hivyo ikikarabatiwa kwa haraka itaongeza chachu ya maendeleo kwa wananchi na serikali. Kutoka hapa Mbae Mashariki, manispaa ya Mtwara Mikindani, mimi ni Habiba Mpimbita, niko na Haruni William wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali.